Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Florence Mwamba. Kweli kweli, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Mambo ni mengi, lakini taarifa nzuri ni kwa wana Msimbazi bwana, hatimaye wameshinda vita. Hiyo ndiyo kauli ambayo unaweza kuizungumza na wanasimba wakakuelewa. Lakini hapo hapo kwenye kushinda vita bwana, Simba pia wanataka wabadili gia angani. Kunani huko? Unakwenda kusikia yote hayo hapa hapa Data Sports. Mimi ndiyo ambaye nitakupa taarifa hizo bora kweli kweli, nikiungana naye Florence. Lakini kabla tuja kujuza chochote, wache pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Florence, mambo vipi?
Mungu mwema, zima upo sijui kwako, silalamiki.
Uzima upo na haulalamiki? Bana, hatimaye kwa lugha nyepesi Florence, tunaweza kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kana kwamba wameshinda vita, kwa sababu shughuli ilikuwa nzito, uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wakawa wanajiuliza, ina maana kweli Simba acheze nje ya ardhi ya Tanzania?
Mm. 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 Yeah, ilikuwa ni story kubwa sana.
Kwa sababu kulikuwa na ulazima wa kupambana ili acheze Benjamin Mkapa. Unajua kucheza nje Florence, hata kama wewe ndo unakuwa mgeni, lakini sio kwenye ardhi yako, ni vigumu.
Yeah. Ni gharama.
Yes, ni vigumu pia kupata zile faida ambazo ungezipata kwenye uwanja wa nyumbani.
Yes. Uwanja wa nyumbani. Mm.
CAF hatimaye wamekagua uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri taarifa pia wako nazo kwamba mambo yako shwari na ruksa sasa kutumika Benjamin Mkapa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kimataifa.
Mm. Mm. Of course ni taarifa njema sana kwa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Simba Sports Club kwa sasa hivi ndiye ambaye tumembakiza katika michuano ya kimataifa.
Yes. Okay.
Unajua Cisco, michuano ya kimataifa sio kwamba ina faida tu kwenye mpira wa miguu, lakini pia ina faida kwa ujumla, kwamba wale wageni ambao wanakuwa wanatoka nje wanakuja katika ardhi yetu, ni mengi pia wanayaona katika nchi yetu.
Yes. Yes.
Lakini ingekuwa ni very shame kama leo kama Tanzania na ukubwa tulionao, nafikiri ulikuwa umepata zile story ya kwamba Simba walikuwa wanataka kwenda kutumia uwanja uliopo Rwanda.
Ndio.
Ilikuwa ni jambo la aibu kidogo kutokana na ukubwa wa nchi yetu, lakini pia ukubwa wa klabu ya Simba.
Wa nchi yetu. Very sure.
Leo wanatoka Tanzania wanaenda kutumia uwanja wa Rwanda.
Ndio.
Ni aibu, lakini pia ni hasara kwa klabu ya Simba kwa sababu wanaenda nje ya Tanzania wakiwakosa mashabiki wao. Sisi sio kila mchezaji sio kila shabiki anafodi kutoka Tanzania kwenda Rwanda.
Okay.
Ni gharama.
Yeah.
Unaenda kule unaishi, sijui unavaa, unafanya nini. Kiujumla yale maisha ya kila siku yote ni gharama. Hujajua lifestyle ya watu wa Rwanda. Sasa tukija kwenye faida ya hili jambo, Cisco, lina faida kubwa sana kwa klabu ya Simba kama nilivyokuambia, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.
Ndio. Yes.
Kwa klabu ya Simba kwa maana ya kwamba wote tunafahamu ya kuwa michuano ya kimataifa, moja ya faida kubwa sana ambayo unapaswa kuwa nayo ni mashabiki wako.
Yeah.
Yaani ukikosa mashabiki kwenye game za kimataifa ni hasara. Haimaanishi kwamba mashabiki wakiwepo ndo unashinda, hapana, lakini wana faida kubwa sana.
Yes.
Ile hamasa na nguvu ya wachezaji kupambana mara nyingi huwa inachangiwa na mashabiki wanaokuwa nje ya uwanja.
Yes.
Ile shangilia hata kama timu imefungwa goli huwa inawatia nguvu wachezaji. Sasa ukishaenda kwenye nchi ya watu au ukatoka hapa tukasema kama ambavyo taarifa ilikuwa inaeleza pia kwamba wanaweza sio wakaenda kuchezea Zanzibar, ukatoka hapo ukaenda Zanzibar, tayari kuna kitu unakimisi.
Yeah.
Dar es Salaam ndio mkoa ambao una asilimia kubwa sana ya watu. Pengine ndio mkoa ambao watu ni rahisi kutoka hata mkoa mwingine kuja Dar es Salaam kuliko kutoka mkoa kama Mwanza kusema unaenda Rwanda, kutoka sijui Songea sijui kutoka wapi kusema unaenda Rwanda, ni gharama kubwa sana.
Yeah, kuja Dar es Salaam, very sure. Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni faida kubwa sana kwa Simba, na hasa ukitegemea na aina ya mchezo ambao wanakwenda kucheza. Ni mchezo wa robo finali, mchezo ambao unahitaji matokeo ya matokeo mazuri ili kuweza kufuzu.
Yes.
Kumbuka Simba anaanzia away, hatujui ni nini ambacho kitaweza kutokea.
Yeah.
Kumbuka Waarabu huwa wana kasumba moja.
Ndio.
Wao huwa wanajiandaa nje ya uwanja na wanajiandaa pia ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja. So dakta, yes.
Yes. Kwa hiyo wameshaandaa mashabiki wao. Nafikiri Cisco, kama unafuatilia vizuri hizi game za kimataifa, Wewe unashuhudia namna gani ambavyo Waarabu wanashangilia. It doesn't matter timu yao imefungwa goli ngapi.
Yeah.
Yaani hata kama iko nyuma kwa goli mbili, unaona ile nguvu ya mashabiki namna gani ambavyo.
Ndio. Bado iko kubwa kweli kweli.
Yes. Kwa hiyo Simba anaweza akaenda kule akapata matokeo ambayo sio mazuri.
Okay.
Akarudi huku Tanzania akawa anahitaji kupata matokeo ambayo ni mazuri kumvusha kwenda robo finali. Remind you, ndo timu ambayo tunaitegemea kwa sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa.
Yes.
Na soka letu linakuwa kama ambavyo watu wanaeleza, lakini pia lazima tuseme mchango wa Simba lakini pia Young Africans katika kufanya vizuri kimataifa.
Kimataifa.
Leo Young Africans ameishia hatua ya makundi, tunategemea kumuona angalau hata Simba anafika finali au nusu finali. Kidogo tutasema kwa msimu huu tumefanikiwa. Ila tukiona na Simba anatoka kwenye CAF Confederation, michuano ambayo inaonekana kama haina competition kubwa sana ukilinganisha na CAF Champions League, tumuone na yeye anaishia hatua ya robo finali, ni hasara sio kwa Simba lakini pia kwetu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama watakuwa wamefanikiwa katika swala la uwanja, kwa sababu taarifa haijawa rasmi na tunategemea TFF ndo watatupa hiyo taarifa, sababu wao ndo watatupa taarifa ya CAF kufungia uwanja. Japokuwa hapo katikati kulikuwa na mambo mengi sana, uwanja unafungiwa kwa sababu gani?
Yes.
Takriban mwezi mzima uwanja haujatumika. Kwa hiyo kama itakuwa heri wamekagua wakakuta uwanja uko salama, si ndio?
Haujatumika.
Maana yake utatumika kwenye michuano ya kimataifa, ni faida kwa Simba, kwa maana ya kwamba hata kama wasipopata matokeo mazuri kule kwa Waarabu, kwa sababu you never know Waarabu wamejiandaaje, basi itakuwa ni faida kwa Simba atakapokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu wote tuna imani ya kuwa linapofika swala la kimataifa Simba anakuwaga ni mnyama wa aina nyingine, sio Simba tu, yani ni mnyama wa aina nyingine, na amekuwa akifanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Aina nyingine, okay.
So tumaini langu kubwa, naomba iwe hivyo kwamba ili lifanikiwe, uwanja wa Mkapa utumike katika michuano hii kwa faida ya taifa, lakini pia kwa faida ya klabu ya Simba.
Okay. Yes. Ndio.
Yes.
Bana, mambo ndivyo ambavyo yalivyo hivyo, na ndugu yangu hapa Florence amejaribu kukueleza kwa kina namna ambavyo Simba wanatakiwa wautumie uwanja wa Benjamin Mkapa kwa udi na uvumba, kwa sababu ziko faida nyingi ambazo zitafanya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba wazipate kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin. Lakini watu wengi walizungumza kwamba waende Rwanda wapi na kwingineko, lakini shughuli sasa itapigwa Benjamin Mkapa. Tunasubiri tu TFF kutoa taarifa rasmi, lakini taarifa za uhakika ni kwamba CAF tayari walikagua tarehe 20 walifanya ukaguzi na kuona ya kwamba uwanja uko njema na sasa unastahili kutumika kwenye matumizi ya football na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kutumia. Lakini sanjari na taarifa hiyo, kuna taarifa nyingine pia ambayo imetoka kwenye vyanzo vya kuaminika, na hii tutaitazama kidogo, tutazame pia itakuwa na faida gani, lakini sidhani kama itawezekana, kwa sababu inasemekana pia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Florence wamegoma kutumia Benjamin Mkapa.
Kwa kuutumia uwanja
Yaani umekaguliwa uko vizuri, lakini taarifa za ndani pia zinaeleza kwamba Simba kama vile wamefanyaje, wamegoma kutumia Benjamin Mkapa na wameiomba pia CAF waende wakakague uwanja wa Zanzibar.
wa Zanzibar.
Yes, kumbe unazo hizo
Yes, kwa maana ya kwamba hawana imani na uwanja wa Mkapa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kuna vitu vya kujiuliza.
Yes.
Ule kule wa Zanzibar hauna nyasi asili.
Yes.
Simba ina maana kwani hawafahamu viwanja vyenye nyasi bandia haviwezi kutumika kwenye haya mashindano, kwenye hizi hatua.
Pengine ni jambo la kushangaza kidogo Cisco. Na nafikiri Simba ni klabu ambayo inaendeshwa na watu ambao wana ueledi mkubwa sana wa mpira wa miguu kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wanafahamu ya kuwa uwanja wa Zanzibar hauna sifa ya kutumika katika michuano hiyo. Sasa sijajua sababu ambazo zitawafanya wao au zitawalazimisha wao na kuwashawishi wale ambao watakagua uwanja kwamba tutumie option ya uwanja wa Zanzibar.
Okay. Wa Zanzibar.
Lakini ni jambo la aibu pia kwa sababu klabu ya Simba pamoja na klabu ya Young Africans, tuzungumzie Simba, hii ni klabu ambayo ina nguvu kubwa ya wanachama. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Ni tofauti na klabu kama Azam kwamba ina nguvu ya mtu mmoja.
Yes.
Kwa hiyo kama mabosi wa Simba wao ndio watakaoamua hivyo, maanake ni kuwakosea heshima wanachama wa kikosi cha Simba. Ila kama watashirikiana na wanachama wao kuamua hivyo, basi sisi hatuna doubt katika hilo.
Ndio.
Lakini ni jambo la aibu hapo hapo kwamba mnaondoka katika uwanja wa Mkapa kwa imani ambazo hazina mashiko ya aina yoyote.
Yes.
Yaani Cisco iko hivi kwenye mpira wa miguu, fanya yote utakayoyafanya nje, kama hauna wachezaji wenye kiwango kizuri cha kukupa matokeo, utaishia tu kuamini hayo ambayo unayaamini na timu yako itakuwa inaingia uwanjani inafungwa.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Naomba nikukumbushe tukio moja. Ilikuwa ni game ya Mashujaa dhidi ya Young Africans kule Kigoma.
Okay. Yes.
Nafikiri uliona ile video ya jinsi gani ambavyo wachezaji wa Mashujaa walikuwa wanaingia uwanjani, wanaingia wanageuka nyuma, wanaingia wanageuka nyuma.
Wachezaji wa Mashujaa. Yes. Yes.
Ni imani za ajabu sana kwenye mpira wa miguu. Watu wanasema sijui hizo imani huwa zipo kwenye mpira wa miguu zinasaidia, lakini Kama huna wachezaji wazuri, hata hizo imani zako haziwezi kufanya kazi. Angalia ambacho kiliwakuta Mashujaa, goli 5 na wapo katika uwanja wao wa nyumbani na yale ambayo aliweza kuyafanya. So Simba anaweza akatoka hapa na akaenda Zanzibar kwa lengo la kukimbia hichi ambacho yeye anakieleza kwa mujibu wa taarifa tuliyoiona, na akafika kule Zanzibar akapata matokeo ambayo sio mazuri.
Yeah.
Sasa unakuwa umepata faida gani? Wewe kama unajiamini, una kikosi kizuri, una mwalimu mzuri. Of course Simba wana kikosi kizuri, wana mwalimu mzuri.
Yeah.
Hata timu ambayo wanakwenda kucheza nayo ni timu ambayo wanaizidi kiwango. Kwa hiyo wana uwezo wa kupata matokeo mazuri. Sioni kama kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa faida ya timu, sawa, wanapaswa kuleta mchezo, wapambane mchezo uwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikiwa na maana ya kuwa Dar es Salaam ina mashabiki wengi sana wa mpira wa miguu. Mashabiki wa Simba ni wengi, lakini pia hata watani zao ni wengi pia. Kuna watu hawafuatilii mpira kwa sababu ya klabu, wanafuatilia mpira kwa sababu ni kitu wanachokipenda.
Yes, tarehe pia, yes.
Yes, ndio maana unaona kwenye hizi game zingine unamkuta shabiki wa Yanga yupo kwenye game ya Simba, ana enjoy.
Ni burudani. Yeah.
Shabiki wa Simba yupo kwenye game ya Yanga.
Game ya Yanga.
Lakini pia itakuwa rahisi kwa sababu wana wanachama wao wanatoka katika mikoa mbalimbali, Mwanza, sijui wapi, sijui wapi. Ni rahisi kwa wao kutoka kufika Dar es Salaam. At least kidogo unakuwa umepunguza gharama. Lakini ukimwambia mtu unatoka Mwanza unafika Dar es Salaam, utafute tena Dar es Salaam, ufike Dar es Salaam utafute tena boti ya kukupeleka Zanzibar. Hizo zote ni gharama hapo katikati. Na akifika Zanzibar timu ishindwe kupata matokeo mazuri, nani ambaye atakuelewa? So sidhani kama kuna haja ya kufanya hivyo. Na kama watafanya hivyo, hapa sasa tunaanza kuona mapungufu ya ueledi wa viongozi wa Simba, jambo ambalo litatushangaza kwa sababu ni klabu ambayo inaendeshwa na watu ambao wana ueledi mkubwa sana wa uongozi, ndio maana klabu iko pale ilipo.
Ndio. Bana sasa Florence, nikujuze kile ambacho kimenifikia mezani hapa kwa maana ya taarifa juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji mchezo huo usipigwe pia Benjamin Mkapa, yale ya kwamba uwanja umekaguliwa uko vizuri.
Mkapa.
Bana, taarifa za kuaminika zilianza kwa kuniambia hivi CAF wakati wanatoa tamko la kufungia Benjamin Mkapa walisema watatuma wataalamu kukagua uwanja huo tarehe 20 Machi 2025 na kwamba TFF iwe imetaja kiwanja kingine ambacho Simba Sports Club watacheza mechi yao ya robo fainali ya CAF. Umeelewa vizuri eh? Kama kiwanja hiki hakitakidhi vigezo vya CAF kufikia leo, ambayo hiyo siku ninapata taarifa kwamba kufikia tarehe 20 Machi 2025 viongozi wa Simba ni miongoni waliopokea watu hao wa CAF na wanasisitiza wakimaliza kukagua uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati wanaukagua hiyo tarehe 20, waliwaomba pia waende wakakague na uwanja wa New Amaan Stadium pale Zanzibar.
Yes, yes. Yes.
Umeelewa vizuri eh? Simba Sports Club bado wamekunja kwa kile kilichotokea kwenye siku ya tarehe 7 2025 wakati wanajaribu kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi ya dabi ambayo iliahirishwa. Wanataka kama vipi robo fainali na Al Masry ipigwe Zenji, bora yaishe, lakini sio kupigwa Benjamin Mkapa. Habari za uhakika zinasema Simba Sports Club, ndugu yangu, wamekunja sana. Meneja wa muda wa uwanja wa Benjamin Mkapa ndugu Mahona, umeona vizuri eh? Na hawako radhi kufanya naye kazi, wakidai alisimama, umeona vizuri eh?
Nakusikiliza vizuri.
Katikati ya sakata la wao kunyimwa haki yao ya kikanuni ya kufanya mazoezi uwanjani hapo siku moja kabla ya mechi na mahasimu wao kwa maana ya Yanga, mchezo ambao baadaye uliahirishwa na bodi ya ligi na kusema kwamba utapangiwa nini tarehe nyingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo pia ziko taarifa za ndani zinaelezwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini nafikiri umezungumza vizuri, tusubiri tu kuona je wapi itapigwa, lakini mimi na imani Benjamin Mkapa 100%.
Yeah. Itapigwa Benjamin Mkapa. Na mimi kwa ninavyowajua viongozi wa Simba na nini ambacho wanakitaka katika michuano hii, ukiweka na namna gani ambavyo mshindani wao, unajua Yanga alishai kufika fainali ya CAF Confederation.
Yes. Yes.
Kama kuna aibu Simba wataipata, niamini mimi Cisco, ni kuona hawajafika hata fainali ya CAF Confederation.
Yes.
Yanga hapa watawacheka sana Simba. Kwa nini? Kwa sababu wao walishafika katika michuano hiyo, alafu pia wanaichukulia hiyo michuano kama michuano ambayo haina competition yoyote.
Hatua ya fainali.
Kwa hata timu ambazo wanakutana nazo sio timu ambazo zinaweza zikawapa ushindani mkubwa sana.
Ndio. Sawa. Bana, tuishie hapa. Nafikiri tutatazama tena kama kutakuwa na taarifa nyingine, na pia tutakuja kuwajuza wana Data Sports ili waweze pia kupata taarifa nzuri bora, lakini pia zenye uchunguzi wa kina.
Yes.
Mimi naitwa Cisco. Florence Lenatus amezungumza mengi na mazuri, lakini tulikuwa tuna pungufu kubwa na Jabaya Solutions International Trade, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, ukipenda mwite Madam Nuru. Kwa nini jina limebadilika? Iko siku itakuja hapa na mkasa mzima wa Odo kubadilisha jina kutoka kuwa Odo Nuru mpaka Madam Nuru. Hizo ziko pia za ndani kweli kweli, utazipata, lakini endelea tu kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli. Kisa cha Nuru hiki utapewa kwa sababu wewe ni mwana Data Sports na unataka pia taarifa zote za watu wa Data Sports. Sasa tutakwambia nini kilichofanya Nuru abadilishe jina kutoka Odo mpaka Madam. Shughuli nzito kweli kweli. Kwa heri.